Damu kabisa
Kabisa kukubaya ni damu yake
ni damu imeoshwa.
imeoshwa
Yesu, Yesu, Yesu na mimi nimemwona thabiti. Yesu yu
thamani ahadi zake kweli.
ahadi zake kumtegemea
Tegemea Mwokozi kwa tamu kabisa kwake daima napata
kwangu tamu kwake daima uzima na
amani.
Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu,
Yesu yu thamani
yu ahadi zake kweli, nafurahi kwa sababu nimekutegemea Yesu mpendwa na rafiki, uwe nami daima. Yesu, Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu
Yesu, Yesu yu thamani
yu ahadi zake kweli.
zake kweli. Tunanyenyekea mbele za Mungu kumshukuru kwa ajili ya uaminifu wake. Mungu aliendelea kutukirimia kwa neema yake na kutupa nafasi ya kuketi malangoni mwake kwa ajili ya maombi. Nimshukuru Mungu kwa ajili yako uliyepata neema kusogea madhabahuni pa Bwana kwa ajili ya maombi haya ya usiku. Nafasi yako ni muhimu sana kwa ajili yako na nafasi ni muhimu kwa ajili ya watu wengine. Kwa nikukaribishe saa hii ya usiku katika neno na maombi haya, na tuanze katika jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuombe. Mtakatifu Mungu wetu Baba, katika jina la Yesu, mioyo yetu inakutukuza na kuhimidi kwa ajili ya uaminifu wako. Asante kwa ajili ya usiku wa pekee ambayo Mungu umetupa neema kukutana pamoja saa hii ya usiku. Ni usiku wa manane, usiku mgumu, usiku mzito, usiku wenye vita, lakini usiku ambao hata wewe Mungu ulishuka ukasema na watu wako. Ni usiku wa manane ulisema na wale wachunga kule makondeni na ukawapa habari ya kuzaliwa kwa Yesu. Na sisi Mungu tunakuja mbele zako saa hii katika usiku wa manane, mioyo yetu ikijua ni majira ambayo yamebeba udhihirisho wako, yamebeba taarifa juu ya maisha yetu, yamebeba mamlaka za kwako usiku huu. Tunajiweka chini ya mamlaka yako sasa Mungu, tunapoanza ratiba hii, neema yako ikawe pamoja nasi. Tunaomba toba, tunaomba rehema, tutakase Mungu, ruhusu uwepo wako uwe pamoja nasi, ukatuondolee dhambi na kila makwazo Kwa damu yako ya rehema ukatushikilia mikononi mwako. Tunajiunganisha pamoja na wale wote walioamka usiku huu ili kuungana pamoja nasi katika maombi haya, na watenga wote na kila vita vya adui. Ninaiachilia nguvu ya damu yako Yesu na ikatembee mahali popote palipowekwa vikwazo, palipojengwa kuta, paliposimama adui kuzuilia kusudi lako. Ninaagiza nguvu yako Mungu na ikapite, moto wa damu yako rehema ukaangamize hizo madhabahu, kila mapando ya adui ziwe ni hilizi, na kila matamko yakapate kuondosha na kuondolewa, na kila madhabahu zilizojengwa moto ukazilipue na kuziangamiza kwa mamlaka ya damu ya Yesu na kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Mungu, twajikabidhi mikononi mwako. Amen. Nimshukuru Mungu tena kwa neema hii, na kama tulivyoanza pamoja leo nitasoma neno kutoka kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 11 na nitasoma mistari ile 9. Mwanzo sura ya 11 na mistari ile 9. Neno linasema hivi: nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki, waliona nchi tambalale katika nchi ya Shinari, wakakaa huko. Wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema, haya na tujenge mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi. Bwana akashuka ili auone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja na lugha moja, nia yao na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya. Haya, na tushuke huko, tuwachafulie usemi wao, ili wasisikilizane maneno wao kwa wao. Basi Bwana akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi yote, wakaacha kuujenga ule mji. Kwa sababu hiyo jina lake likaitwa Babeli, maana hapo ndipo Bwana alipoichafua lugha ya dunia yote, na kutoka huko Bwana akawatawanya waende usoni pa nchi yote. Amina. Wapendwa, nimesimama nanyi nikitamani sana kuwaombea kwa habari ya njia iliyonyooka. Jana nilisoma kwa ajili yenu na nikazungumza nanyi kwa habari ya wale watu waliotumwa kuipeleleza nchi ya Kanaani, watu waliokwenda katika nchi wakaipeleleza ile nchi kama Mungu alivyowaelekeza. Lakini maandiko yanatuambia walirudi wakiwa vipande viwili ambavyo ndivyo tulivyo hata leo. Kipande cha kwanza ni cha wale waliokwenda na ajenda katika nchi ya Kanaani, na kipande cha pili, naweza kutumia lugha ya kawaida, ni wale waliofuata mkumbo kwa sababu wametumwa. Yoshua na Caleb waliokuwa miongoni mwa hawa 12 ni hawa ambao matukio yote Musa aliyowatuma watu kuyafanya, na wao walikuwa miongoni mwao. Si tu kwamba walikuwa miongoni, lakini walibeba ile historia, wakabeba kumbukumbu yale matukio, lakini wakamwona Mungu katika ukuu na katika mamlaka yake.
Kwa hiyo walitembea na ile picha njema, walitembea na kumbukumbu nzuri, pamoja na mengi walioyaona mabaya njiani. Lakini Yoshua na Caleb walimuelewa Mungu na walijua jinsi Mungu alivyo, lakini uzuri zaidi walimtafsiri Mungu katika uhalisia wake. Na neno ambalo kila wakati wanatamani kulizungumza inapowatazama Yoshua na Caleb, na hii inamzungumza habari ya Yusufu ambaye yeye amepita katika historia ngumu, historia ya kupingwa. Anaona maono, anawashirikisha familia, akapingwa mpaka na baba akakemewa, nyamaza kimya. Lakini si kupingwa na kunyamaza kimya, ndugu zake wakachukua maamuzi ya kumuua. Lakini kwa neema ya Mungu akabatilisha, badala ya kumuua wakaamua kumuuza atoke mbele yao. Wanamuondoa mtu ambaye Mungu amemuweka kuwa ndio tegemeo lao. Lakini kitu ninachokipenda pamoja na haya yote, sura ile ya 50 unapofika mwisho kuanzia 48, unaona kile kikao cha mwisho, Yakobo amekufa na sasa ndugu zake Yusufu wako mikononi mwa Yusufu. Unautazama moyo wa Yusufu ya kwamba ni moyo haujengwi leo, lakini kumbe katika kila hatua aliyopita nayo kuna namna alikuwa anatafakari habari ya Mungu. Ndugu zake wanakaa kikao, wanawaza habari ya kumuua, lakini yeye ndani anamkumbuka Mungu aliyesema, ndugu zako watakuinamia, watakutegemea, kupitia ndoto ile ya masuke ambayo suke lake liko katikati na masuke ya ndugu yake yanamuinamia. Lakini kutokana na zile nyota na yeye akiwa katikati, ambazo zote zilikuwa zinatafsiri kesho yake. Lakini hayo maono yalimzalia vita, isipokuwa yeye aling'ang'ana na Mungu aliyemuonyesha ya kwamba ndiye Mungu atakayemfikisha. Kwa hiyo kule mwishoni ndugu zake wanaomba msamaha. Yusufu anasema, je, mimi ni badala ya Mungu? Neno kubwa sana ya kwamba Yusufu amejibeba na chua aliyeyatenda, aliyesema naye ni Mungu. Kwa hiyo Yusufu hawezi kuchukua nafasi ya Mungu. Anasema ninyi mliyakusudia kwa mabaya, lakini Mungu aliyageuza na kuyafanya kuwa mema. Ninachotamani kwake, aliweza kushinda michakato yote kwa sababu alimtegemea Mungu katika kila vita, kila anachopita nacho, macho yake yalimuona Mungu katika uhalisia wa maono aliyoyaona. Hawa ni Yoshua, hawa ni Caleb. Wanaingia katika mji wa Kanani, wanaona Wanefili, Waanaki, wanaiona ni mijitu inayotisha imeumbwa, wanaiona miji yao ilivyojengwa kwa maboma, lakini wanaona zile tini, wanaona ile mikomamanga, wanaona yani ni nchi iliyoshiba utajiri. Yoshua, Caleb hawaangalii hiki wanachokiona hapa, lakini wao wakakifananisha hiki wanachokiona na Mungu wao aliyewatoa Misri, akimpiga Farao mwenye nguvu mpaka Farao anasema ondoka. Si hilo tu, ni Mungu anayekwenda anaipasua bahari mbele yao, wanavuka na si kuvuka, wanaangamizwa wa Misri mbele yao, wanaona, wanaiona vita ya Waamaleki na Mungu anavyoimaliza, wanaona vita ya Moabu kwa yule mchawi Balaam na kwa mfalme Balaki, wanaona. Yoshua na Caleb wakayahifadhi moyoni. Kwa wakati wanaingia katika nchi ya Kanani, walijua nguvu ya Mungu wao. Kwa hiyo hata ukiri wa vinywa vyao walibeba shangwe, walibeba matumaini, kwa sababu walijua Mungu aliyewatoa Misri akaonyesha miujiza yote ndiye Mungu atakayewamilikisha nchi ya Kanaani. Ndiyo ahadi ya kumiliki kwao. Wakakiri ushindi na ndio walioingia Kanaani. Lakini wale 10 pamoja na wale wengine wote waliosikia ujumbe huu hawakuingia Kanaani isipokuwa watoto wao. Kwa nini? Kwa sababu ya roho ya kutoamini. Nilisema jana na leo kwenye maombi ya usiku nataka nikufafanulie kinachotufanya tushinde sio uweza wetu wa kibinadamu. Kinachotufanya tushinde ni uweza wa Mungu ulio katikati yetu. Na hapo ndipo Paulo anaposema kwa Warumi sura ile ya 10, maana kwa moyo mtu huamini akaipata haki, na kwa kinywa mtu ukiri akaupata wokovu. Kinywa kinaumba. Tunajengwa katika nguvu ya imani, tunapokea. Kinywa kinathibitisha matokeo ya kile moyo umebeba kwa imani. Kwa kile kilichoko ndani ya moyo ndicho mara nyingi kinachotoka katika ukiri wa kinywa chako, na ndiko iliko nguvu ya kukufanikisha. Hata kama unayaona magumu, hata kama unayaona hayawezekani, lakini yanawezekana. Na huu ni ujumbe niliotembea nao siku ya jana kwa ajili yako. Hakuna mlima unaomshinda Mungu. Ndio maana Mungu alimwambia Yeremia, mimi ni Mungu wa wote wenye mwili, hakuna jambo gumu nisiloliweza. Yeremia anaitazama mamlaka ya Nebukadneza, anatazama mizoga aliyoiona imezagazwa katika nchi, wenye nguvu wameuawa, taifa limeondolewa, wamebaki wakiwa. Lakini Mungu alimpa ushuhuda na Mungu alimpa maono ya Yeremia kuinunua ardhi ya mjomba wake. Yeremia anamuuliza Mungu, ikiwa ulijua umeikabidhi miji hii kwa Nebukadneza, kwa nini uliruhusu nikatumia fedha zangu kununua ardhi ambayo tayari imekabidhiwa kwa Nebukadneza Uajemi? Mungu anamwambia Yeremia, mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna jambo gumu nisiloliweza? Anamwambia, sikia Yeremia, miji yote iliyoizagaza mizoga ya watu nitaijenga kwa upya, wachungaji watachunga mifugo yao, nami nitaupa mji huu afya, nami nitaupa kupona, nitaurejesha kama mwanzo, maana mimi ni Mungu ninayetazama mwisho kabla ya mwanzo. Na ndipo Mungu anamwambia Yeremia, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Hakuna jambo gumu ambalo Mungu hawezi kwenye maisha yako. Mara nyingi tunajipiga na roho ya hofu tunapoona ukubwa wa matatizo yetu, tayari tunamwona Mungu katika udogo, lakini tunasahau ya kwamba Mungu ni mkubwa juu ya vitu vyote. Kama aliweza kuifanya dunia katika utupu ikawa jinsi ilivyo, hashindwi kuliondoa tatizo lililoko mbele yako. Usiku wa leo nimesoma neno kutoka Hesabu, neno kutoka Mwanzo sura ile ya 11. Mwanzo sura ile ya 11. Nimesoma mistari ile 9 ya kwanza. Maandiko yanasema, wakasafiri watu hawa wakafika mpaka kwenye nchi ya tambalale, wakaiona nchi nzuri iliyowapendeza wao. Na walipoiona nchi nzuri wakakubaliana, kwa sababu ya teknolojia Mungu aliyokuwa amewapa. Nasema waligundua kutengeneza tofali za kuchoma badala ya matumizi ya mawe, lakini waligundua kutumia lami badala ya chokaa. Teknolojia ilikuwa ya ujenzi, na ilipokuwa wakakubaliana tuijenge miji yetu katika ngome ili pasitokee atakayetutawanya kutoka hapa. Lakini si hilo tu, wakawaza jambo ambalo mbele za Mungu likawa chukizo. Sasa wakaamua kujenga mnara wamfuate Mungu aliko.
Hilo likawa chukizo mbele za Mungu. Kwa hiyo Mungu akawatazama, na maandiko anasema akashuka, akasema haya na twende. Alipofika akakagua wanachokifanya. Alipokagua wanachokifanya akasema watu hao wamefika mbali, na nguvu ya umoja walionayo nikiwaacha waendelee hakuna atakayewasimamisha. Utajiuliza kwa nini? Kwa sababu ndani ya mwanadamu uko uweza wa Mungu, na Mungu anajua ya kwamba ndani ya mwanadamu kaweka uweza wa kwake. Watu hawa wakaanza na wakapatana, na Mungu aliposhuka akasema jambo la msingi kwa watu hawa tuwafarakanishe usemi. Wakifarakana usemi hawataweza tena kufanya jambo lolote, na kwa sababu hiyo watatawanya na tutawatawanya. Na hapo ndipo ninapotamani kuzungumza na wewe na kuomba na wewe usiku wa leo. Mungu akasema, nikiwaacha hawa katika umoja walionao watafika mbali, na kwa sababu hiyo akasema nitawapiga katika usemi, nitawatawanya. Wakishafarakana katika usemi hakuna wanaloweza kulifanya. Na ndipo akawapa kila mmoja lugha ya kwake, na katika kuwapa lugha ya kwake anasema wakatawanyika. Ndipo akawaacha kila mmoja akaenda mahali pa kwake, ajenda yao wakaisahau. Ninapozungumza neno hili, maombi yangu ya usiku wa leo nikisimama kwenye neno hili, ninajua katika mbinu ambayo Mungu aliitumia ili mwanadamu asiendelee kukosea kama alivyotaka kujenga mnara wa Babeli. Kwa nini Mungu ajifiche mbinguni na sisi hatuache binadamu? Ni dhambi inayofanana na dhambi ya Adamu ya kutaka kuwa sawa na Mungu. Kwa nini yeye Mungu mamlaka yake ni hii? Kwa hiyo mwanadamu akatamani kuwa sawa na Mungu na Mungu akampiga. Mbinu hii ambayo Mungu ameifanya ni mbinu ambayo shetani ameiiba mara nyingi, mbinu ya kuwapiga watu kwa usemi. Kuna watu ambao ameharibu usemi wa kinywa chao. Kwa lugha nyepesi watu tunaita amewavika watu roho ya kukataliwa. Kila unachokisema hakina maana kwa watu wengine. Na yamkini umepambana sana kuhakikisha kwamba kile unachokisema kinaeleweka kwa wengine, ukaipima hekima yako ndani, lakini kila unapopeleka ule ujumbe kwa watu wengine haufiki kwenye masikio yao. Unapofika unafika kitu kingine. Hata wengine wamelalamika, mchungaji, ninajitahidi kutumia hekima, wala sina jambo baya nililosema, lakini limekwenda kitu kingine kabisa upande wa pili. Kuna familia ambazo ni wamoja sana, na Mungu amewekeza vipawa na Mungu amewekeza nguvu, lakini adui ameinuka, ameharibu usemi, amewavuruga. Unaweza kuharibika usemi katika kibali cha ndani, kila kinachotoka hakiingii kwenye masikio ya wengine. Unaweza kuharibika usemi katika kupotosha. Shetani anaweza kutumia wajumbe wengine kuvuruga mahusiano ya watu. Inaweza kuwa ni mahusiano ya wenzi, inaweza kuwa ni mahusiano ya wachumba, inaweza kuwa ni mahusiano ya ndugu, inaweza kuwa ni mawasiliano ya watu mahali pa kazi. Kuna watu ambao kinachowatesa usemi umevurugwa, Hakuna mawasiliano kati ya mmoja na mwingine. Shetani amewatawanya, amewachafua. Kila wenzako wakitazama hawakuoni wewe, na kila neno la kinywa chako likienda halipokewi katika masikio ya watu wengine. Shetani amesimamisha namna yake ambayo ameharibu neno la kinywa, na kwa sababu ya hilo neno kuharibika umetawanywa. Kuna maofisi yenye nguvu leo hayana nguvu kwa sababu shetani ameyavuruga. Katika vikao wamevurugana, na wakati mwingine msingi wa kuvurugana kwao mlipoanzia kutofautiana ni kitu cha kawaida kabisa, lakini kwa sababu kimebeba ajenda za shetani, kimebeba na roho ya uharibifu. Shetani amewatega katika ulimwengu wa roho, amewakamata katika maneno ya kinywa, amewavuruga. Usiku wa leo ninatamani Mungu akakurudishie usemi katika jina la Yesu. Kuna watu ambao hamueleweki, na watu ambao mmepigwa kwenye kinywa. Mara kadhaa nimeshuhudia, na wengine ni viongozi waliosoma kabisa, watu wenye elimu zao, na wengine hata kujieleza mbele za watu ni taaluma zao. Lakini kuna watu waliopigwa usemi kichawi na nguvu za giza. Walipotegemewa kujieleza, usemi wao ulibadilishwa, uwezo wao wa kuongea uliharibiwa. Wao wanaona wanazungumza kitu sawa kabisa, lakini wale wanaosikiliza kunatoka jambo lingine kabisa. Kinachotoka kwenye moyo na kinachokwenda kwenye kinywa kiende kwenye masikio ya watu ni kitu tofauti kabisa. Maandiko yanasema wakapigwa usemi, wakafarakana, wakatawanywa, wakaondoka, wakaiacha ajenda haikusimama. Kuna ofisi ambazo Mungu amewakusudia mema, lakini shetani amewapiga katika usemi kwa sababu anajua mkiimarika ninyi mtashinda biashara zao, mkiimarika ninyi mtakuwa na nguvu kuliko wao. Kuna watu ambao wamewapiga kwenye usemi ili wao wawe viongozi badala yenu. Wamekuchafua, hueleweki, wamekufukuzia mbali. Mara kadhaa nimetumia lile neno kutoka Matendo ya Mitume sura ile ya 13 ya mstari ule wa 6. Utajifunza habari za Liwali Sergio, lakini utajifunza habari za Elima yule mchawi ambaye kazi yake ilikuwa ni kutwist ufahamu na uelewa wa liwali ili kumzuilia asitende kwa matakwa yake, lakini atende kwa matakwa ya yale mauchawi. Lakini ahimidiwe Mungu kwa sababu wakina Paulo walikuwa katikati yao, wakina Barnaba. Wakaitambua isili na kutoka kwao wakamkemea yule mchawi, wakamkemea yule Elima, ndipo milango ikafunguka. Ninapozungumza usiku huu, ninajua yamkini mateso unayopita nayo huoni kibali katikati ya wengine, usemi wako umevurugwa, hakuna anayekuelewa, hakuna anayekusikiliza, hakuna. Kila unachofanya kimekuwa chukizo kwa wengine, hata unajiuliza ni kwa nini. Umejitahidi kuweka juhudi, haiwezekani. Umejitahidi kuwapendezesha watu, kwa kadri unavyoongeza nguvu ya kufanya ndivyo unavyoendelea kuharibu. Neno hili linatufundisha jambo kubwa sana. Maandiko yanasema, akasema Mungu, na tuwafarakanishe, tuharibu usemi wao. Akauharibu usemi. Alipoharibu usemi, wakafarakana, hawakuweza kupatana tena, wala hawakuweza kunia yaliyo mamoja, na kutoka huko wakatawanywa. Ajenda iliyokuwa mezani haikufanikiwa, hawakukamilisha yale maboma, wala hawakuweza kujenga ule mnara. Anasema ukaitwa Ni mnara wa Babeli, na mji ule ukaitwa Babeli, na tafsiri ya Babeli ni waliofarakanishwa. Ninatamani Mungu wa rehema usiku wa leo akafanye kitu kwa ajili yako. Ninatambua yamkini uchungu wa kile unachopita nacho, pamesimama roho ya kukufarakanisha. Umefarakanishwa na viongozi wako, umefarakanishwa na ndugu zako, wanapokutazama wanakuona takataka. Usiku wa leo ninatamani Mungu akasimame upande wako. Kila mahali ulipopigwa usemi, kila mahali ulipofarakanishwa, ninatamani mkono wa Mungu uende pamoja nawe. Ninasema ni maombi yangu mbele za Mungu aliye hai usiku wa leo, kila mahali ulipofarakanishwa, neema ya Mungu na iende pamoja nawe. Weka mkono wako kifuani. Natamani niseme neno kwa ajili yako. Weka tu mkono kifuani. Sema, Mungu wa rehema, ninakushukuru kwa ajili ya neno ulilosema nami usiku wa leo, na uweka mkono wangu wa kuume kwenye kifua changu. Kila namna ya adui iliyonifarakanisha usiku wa leo, damu yako Yesu, damu ya rehema ikang'oe hayo mapando ya adui, roho za uchawi kuzimu, kila kilichopandwa kwenye madhabahu zao, hizo madhabahu ninazivunja kwa damu ya Yesu. Madhabahu za mapepo, madhabahu za uganga, kila ushirikina kwa damu ya Yesu. Ninaituma damu yako Yesu kwenye anga, kila anga lilofungwa nisiweze kupita usiku wa leo, hilo anga likafunguke katika jina la Yesu. Ardhi iliyofungwa kwa ajili yangu imepokea sadaka, imepokea matamko usiku wa leo. Ardhi na ukafunguke katika jina la Yesu. Kila mahali ufahamu wangu uliposhikiliwa usiku wa leo ukaachiliwe katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Natamani neno hilo litembee pamoja nawe. Mahali ambapo umefarakanishwa katika ulimwengu wa roho, kuna watu wanatembea kama mtu aliyeshika remote, kukuharibia, kukupisha usiweze kuvuka. Ni kama mtu anayecheza na chaneli za TV, kila unapotaka kushika network haiwezekani, anahamisha hilo dili. Natamani usiku wa leo Mungu na akupiganie na Mungu akupambanie. Nimesema ni maombi yangu kwa ajili yako. Mahali mlipovurugwa kwenye ofisi, wala hamuelewi pa kutokea, kwa sababu kuna mchawi amesimama katikati yenu. Yamkini amewavuruga kwa maneno ya uchonganishi, mmeharibikiwa hata muoni njia, na yamkini wale wa msaada kwa ajili yenu ndio mmewaondoa au mnapambana kuwaondoa, kama familia ya Yakobo walivyopambana kumuondoa Yusufu aliyewekwa kwa ajili yao. Ninasema usiku wa leo ni maombi yangu kwa ajili yenu, kila palipoingia roho ya kufarakanishwa, iwe na wachawi au na wanadamu, kwa maneno ya kinywa, hiyo faraka na ikawaachie katika jina la Yesu. Kila madhabahu iliyoinuliwa katikati yenu inayotaka kuwavuruga kwenye mipango mnayotembea nayo, iwe katika mamlaka ya kikanisa, iwe ni katika mamlaka ya kijamii, iwe ni kwenye hiyo familia, iwe ni kwenye hizo kampuni, ninasema ninawaombea usiku wa leo, hayo yote mnayopita nayo, mmevurugwa hata muoni mahali pa kutokea, na shetani amewasababisha wale wa muhimu wapate kuondolewa. Ninakuombea usiku wa leo, kila ulipovurugwa, acha neema ya Mungu na ikukusanye katika jina la Yesu. Ni maombi yangu mbele za Bwana, hapo ulipo, hapo ulipotawanywa, huo msiba uliobeba, kwa sababu adui amesimama katikati, amewavuruga, amekuondoa kwa sababu ya umuhimu ulionao kwenye hiyo taasisi, amewafarakanisha, amewavuruga, amekunyima connection.
Ni maombi yangu usiku wa leo, kila connection iliyoharibiwa, mkono wa Mungu aliye hai usimame pamoja nawe. Umefunikwa na kiza, wala huoni njia. Wale uliowategemea hawako na wewe tena. Hao waliokusimamisha kwenye nafasi hawako na wawe tena usiku wa leo. Inasema nimesimama madhabahuni pa Mungu aliye hai. Kila njia iliyotumika kuwafarakanisha, iwe wamefarakanisha usemi wakawafunga kwa uchawi, usiku wa leo huo uchawi na ukuachilie. Ninaituma damu ya Yesu mahali uliposimama. Ninaituma damu ya Yesu mahali ulipo. Ninaituma damu ya Yesu kwenye hiyo ofisi, damu ya Yesu. Ninaituma damu ya Yesu na batilisha maagano yao na kila walichotuma kwa ajili yako, ninavunja kwa moto na kwa damu ya Yesu Kristo. Ninakuombea usiku wa leo, kila paliposimama silaha za kuzimu, mkono wa Mungu aliye hai uende pamoja nawe. Nasema kila ulipofarakanisha, yawe ni maneno yametamkwa yakakusababisha uchukiwe, ukasirikiwe na hao waliokuweka kwenye nafasi. Ni maombi yangu usiku wa leo. Mungu anaisema kwa kinywa cha Isaya 54:16b, kila ulimi utakaokiri uovu mtahukumu kuwa ni mkosa. Ninasimama niliye mchungaji mbele za Mungu aliye hai, na ninaomba kwa ajili yako kila maneno yasiyo maana yaliyokuvuruga yakakuvurugia mahusiano usiku wa leo, ninayafuta hayo maneno na nguvu yake katika jina la Yesu. Hayo mapepo yaliyoshikilia hayo maneno kwenye masikio ya viongozi wako, kwenye moyo, yakaugeuza moyo, ninakuombea usiku wa leo hayo maneno na yatoke katika jina la Yesu. Mapepo sikia, mapepo sikia, kuzimu sikia, achia hiyo nafsi katika jina la Yesu. Kila mamlaka za kuzimu uliyekamata hiyo nafsi yake, ninaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, achilia hiyo nafsi katika jina la Yesu. Inasema kila kilichosimama mbele yako, iwe ni kwenye mahusiano au iwe ni kwenye ndoa, amesimama mapepo, wamesimama makahaba, wameisimamia hiyo ndoa kwa maneno ya vinywa vyao, wamevuruga hayo mahusiano. Ninasimama madhabahuni pa Mungu aliye hai usiku wa leo, usiku wa leo, hiyo roho ya kikahaba na kila matamko ya kuzimu na yaachilie hayo mahusiano, na yaachilie hiyo ndoa katika jina la Yesu. Ninaamuru nguvu ya Mungu na ikujilie kila ulipotawanywa, mkono wa Mungu usimame pamoja nawe katika jina la Yesu. Ikiwa Mungu alisema na ufahamu wa Farao, naye akamtazama Yusufu akatamka maneno haya, na tupate wapi mtu kama huyu ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake, naye akamweka juu ya mamlaka? Usiku wa leo na katika maombi haya, ikiwa Mungu alimtoa Yusufu aliyefarakanishwa, akasingiziwa, akanenewa uchafu, akawekwa gerezani, lakini Mungu akamtoa huko akamrudisha kwa Farao. Yeye aliyefarakanishwa akachafuliwa akapelekwa gerezani, Mungu alimtoa kule akamweka mahali pa kwake. Ni maombi yangu usiku wa leo, Roho Mtakatifu asimame pamoja nawe, na kila kilichokutenga kikakuficha uliko, acha usiku wa leo Mungu asimame pamoja nawe, na Mungu aifanye njia kwa ajili yako katika jina la Yesu. Ninakuombea huko ulikofichwa, ninakuombea huko alikokutawanyia, huko alikokukimbizia, huko alikokupeleka. Mara kadhaa nimeketi na watu nao wanaomba, mioyo yao ina uchungu na machozi. Mchungaji, nimeonewa, nimepelekwa mahali ambapo sikustahili, wamenifukuzia. Ninajua usiku wa leo ni maombi yangu mbele za Bwana, kila kilichoinuliwa cha adui kwa ajili yako, mkono wa Mungu na usimame pamoja nawe. Hayo maroho yaliyowafarakanisha, hayo maroho yaliyowatenganisha, ninasema ninasimama mbele za Mungu aliye hai, na Mungu akutetee na huo ufahamu wa kiongozi wako ulioharibiwa kwa sababu ya maneno ya hila. Inasimama madhabahuni pa Bwana, ninapokuombea wewe, ninauombea na ufahamu wa kiongozi wako.
Mungu ayarejeshe hayo mahusiano. Mungu na akupe kibali tena, na Mungu akupe neema ya kurejeshewa kibali tena katika jina la Yesu. Huo ufahamu wa kiongozi wako na ukapate kurejeshwa tena, kile kibali cha Mungu kiende pamoja nawe, na Mungu akuinulie watu watakao kutoa kwenye dhiki yako, na Mungu akuinulie watu watakao kuinua kwa upya tena katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Hayo mapango yasikushikilie, wala hayo magereza yasikuzuilie. Kila walikokupeleka wamekupiga kichawi, wameharibu mwonekano, wameshika alama zako, wamekamata mavazi au wamekamata sadaka yako, wameshika mishahara yako kwamba usiweze kuinuka. Usiku wa leo ninakuombea mbele za Mungu aliye hai ya kwamba Mungu atete nawe. Sikiliza mpendwa, unachopita nacho bado wako waliopita kwenye mambo magumu kuliko wewe. Kwa ninatamani maneno haya na neno la usiku wa leo likapite katika nguvu yake kwenye moyo wako. Ninakuombea. Hebu inua mkono wako, weka tena kwenye kifua chako. Weka tu mkono kwenye kifua chako. Kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa mamlaka ya damu ya Yesu, ninainua mikono ya kichungaji kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila madhabahu iliyoinuka juu ya watu hawa na vipawa vyao na kibali chao kikaondolewa, usiku wa leo ninakuamuru ewe adui wafalme katika ulimwengu wa roho, madhabahu za wafalme wa giza, kwa damu ya Yesu, achilia mtu huyu, achia nafsi yake kwa jina la Yesu. Achia mtu huyu, achia nafsi yake kwa jina la Yesu. Ninaamuru achia nafsi yake. Roho za kuzimu, achia kwa jina la Yesu. Kila madhabahu iliyowapiga watu hawa ikawafarakanisha, ninainua mkono wa kikuhani, ninautuma moto kwenye hizo madhabahu, ninatuma moto kwenye hizo madhabahu. Kila mlipowafarakanisha mkawanyima kibali, toka che kuzimu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaamuru hizo madhabahu za bahari, hizo madhabahu za kuzimu, hizo madhabahu za mapepo hazina mamlaka tena usiku wa leo. Kila mlipojipanga kumzuilia njia na kila mliponyang'anya kibali chake, mmegeuza mwonekano wa sura yake, mmewavika hivyo vinyago. Ninawaamuru usiku wa leo, mapepo majini, vua, ondoa, achia kwa damu ya Yesu. Hayo masura ya vinyago na yavuliwe sasa. Ndio Roho Mtakatifu, ninautuma moto, ninavua kila sura walizopigwa nazo, ninatoa kila maneno yaliyoumiza masikio yao, kila kilichowakamata haya kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mapepo majini, mapepo majini, vua, achia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Toka, achia watu hawa, achia nafsi zao, toka, achia, achia kibali chao, toka, achia kwa damu ya Yesu. Hizo madhabahu za kuzimu, ndio hizo madhabahu za mapepo, hizo madhabahu za kuzimu, mliokamata kibali, mliokamata usemi wa vinywa vyao, mmewafarakanisha usiku wa leo. Ninaituma damu ya Yesu, hizo madhabahu na zivunjike na kutoweka. Toka, achia kwa damu ya Yesu. Ndio, achia watu hawa, toka, achia kwa damu ya Yesu. Mungu, ninainua mikono hii, maagano yoyote yaliyofanyika ili kuwavuruga watu hawa kwenye maofisi yao, hayo maagano, hivyo vikao, ninainua mikono ya kichungaji, nami ninaomba kwa ajili ya ofisi hii, ninaomba kwa ajili ya kampuni hii, ninaomba kwa ajili ya familia hii, ninaomba kwa ajili ya familia hii, walipopigwa usemi, walipovurugwa usiku wa leo, ninaomba kwa ajili ya familia hii, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, hizo roho za adui, achia misingi ya familia hii. Fahamu za wanandugu hawa uliowakamata hata wapatane, wamegeukiana, wanatamani kuuana kama Yusufu. Ninainua mikono hii ya kichungaji kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kila madhabahu iliyoinuliwa ili kuwafarakanisha watu hawa, haya kwa damu ya Yesu, hiyo madhabahu iwe ni kwenye ardhi, iwe ni kwenye milima, iwe ni kwenye bahari, hizo madhabahu achia watu hawa, Achia nafsi zao, achia watu hawa, toka, achia kuzimu katika jina la Yesu. Na kuamuru nguvu za giza, roho za kuzimu uliyewakamata watu hawa, haya waachilie na kuamuru madhabahu za bahari, madhabahu za kuzimu, ni saa ya Bwana. Haya, achilia watu hawa, achilia nafsi zao, achia fahamu zao, achia vinywa vyao kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Ninaiombea hiyo ofisi, ninaiombea hiyo ofisi, ninaiombea hiyo kampuni inayofarakanishwa kwa sababu ya wavuzushi, hata inataka kufa. Ninaiombea hiyo kampuni yako, ninaiombea hiyo ofisi unaitumikia, ambayo adui amesimama na kuwapiga kwa usemi. Ni maombi yangu mbele za Bwana usiku wa leo, Mungu akageuze hiyo vita yenu na mkono wa Bwana ukawe pamoja nanyi. Ninawaombea usiku wa leo, neema ya Mungu ikawe pamoja nanyi. Inasema hiyo ofisi, hiyo taasisi, mahali ambapo Mungu anataka akuinue, akuketishe na wakuu, lakini pamesimamishwa vita ambayo huwezi kuvuka. Pamesimamishwa vita, yamkini ni vita ya watu wa ofisini, au ni madhabahu unazotembea nazo ambazo zimekufunga usiweze kuinuliwa. Ninakuombea usiku wa leo, kila kilichoinuka kinyume chako usiku wa leo, Mungu na akutoe hizo madhabahu za kuzimu waliosimama kinyume chako, iwe ni madhabahu unazotembea nazo, yamkini ni za familia yenu, au ni madhabahu za ukoo, au sio madhabahu za ardhi, au ni madhabahu za ofisi zinazokataa madhabahu ya Mungu uliyembeba usiku wa leo. Inatumia nguvu ya Mungu aliye hai, na zikapinduliwe hizo madhabahu, na zikaharibiwe kwa damu ya Yesu, na zikapinduliwe hizo madhabahu, na zikaharibiwe kwa damu ya Yesu. Kila madhabahu zinazokufuatilia na roho za uajenti, hayo mapepo majini walioinuliwa ili wafuatilie maisha yako, inautuma moto wa damu ya Yesu, inaziangusha mamlaka zao, inaangusha nguvu zao, inaangusha mamlaka zao, inaangusha nguvu zao kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia katika jina la Yesu. Ninakuombea hicho kibali mbele za Mungu, ukarejeshewe nafasi, ukarejeshewe mamlaka, ukainuliwe katika nafasi hiyo, nafasi iliyoibiwa usiku wa leo, ukarejeshewe hiyo nafasi. Inazungumza na ninaomba juu ya fahamu za viongozi waliokamatwa kichawi, waliokamatwa kishirikina, wamefungwa wasikuone. Ninaituma nguvu ya neno la Mungu na ikasimame katikati yao, ikafute kila uzushi, ikafute kila uzushi, ikafute kila hila kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Inaachilia nguvu ya damu ya Yesu. Kama Liwali Segio alifunguliwa ufahamu usiku wa leo, na huyo kiongozi wako apate kufunguliwa ufahamu, na huyo kiongozi wako apate kufunguliwa ufahamu. Ninaliinua jina lako kwa upya mbele za Mungu aliye hai, na Mungu akutambulishe, na Mungu akurejeshe, na Mungu akuketishe kwenye nafasi, na Mungu akuinue kwa upya, naye akutakase yeye, akuinue katika nafasi kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Inaituma nguvu ya damu ya Yesu, inaituma nguvu ya damu ya Yesu. Kila ulipofarakanishwa na ukarejee katika jina la Yesu. Ninakutamkia nguvu ya Mungu na ikujilie, ukarejee kwenye hiyo nafasi, ukarejee kwenye hiyo mamlaka. Ninasema Mungu na akurejeshe katika nafasi. Yatosha kuzunguka kwako, yatosha mateso yako, yatosha mahangaiko. Mungu na akurejeshe hicho kibali, Mungu na akurejeshe hiyo nafasi, Mungu na akurejeshe hizo nguvu, na zirejee katika jina la Yesu. Ninakuombea Mungu akurejeshe kila kilichopotea, kilichoibiwa, kilichoharibika, kikarejeshe katika jina la Yesu Kristo. Weka mkono wako tena, sema: Mungu wa rehema, ninaumimina moyo wangu madhabahuni pako, na sadaka yangu ninayokwenda kuitoa sasa, sadaka hii iwe sadaka ya agano, iwe sadaka ya ukombozi, kama Mungu ulivyosema kwenye kitabu kile cha Mambo ya Walawi Sura ya 17 na mstari wa 7, nitakapoisogeza sadaka yangu utautengeneza mpaka, wala hayo majini hayataniona tena, yapate kushirikiana nami. Nami naisogeza sadaka yangu, na sadaka hii ikawe ukombozi, na sadaka hii ikayafufue maisha yangu, na sadaka hii ikawe sadaka ya kibali, na maisha yangu yakainuliwe kwa upya katika jina la Yesu. Hebu endelea kuinua kinywa chako sasa, omba mbele za Bwana, omba hiyo nguvu ya Mungu, omba huo urejesho, omba hiyo neema ya Mungu na kibali cha Mungu kirejee kwako tena katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mungu mtakatifu, inawainua watoto wako mikononi mwako kwa damu yako ya rehema, hao waliotawanywa, hao walioibiwa, hao walioharibiwa, wamefarakanishwa, wametenganishwa, wametupwa mbali. Usiku wa leo ninawaombea urejesho, ninawaombea kibali tena, ninaombea kuwarejeshewe haki yao kwa damu ya Yesu. Ninawaombea kile kibali kwa damu yako ya rehema uliyempa kibali kwa upya Yusufu. Ninawaombea hawa kile kibali na kikarejee katika jina la Yesu. Ninaomba hicho kibali kwa ajili ya watoto wako Mungu. Ninaomba hiyo neema kwa ajili ya watoto wako, wakainuliwe tena, wakafanikiwe tena, wakabarikiwe tena. Mkono wako ende pamoja nao. Ninawabariki watoto wako, ninawainua kwa upya ninapoipokea sadaka yao. Baba, nakusihi wewe Mungu wa maagano, ukasimame na watu hao, nami ninawaombea toka patakatifu pako, haki yao na ikarejee kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Ninawaombea hiyo neema na ikatembee katikati yao, na hicho kibali na kikawe juu yao kwa damu yako Yesu. Inainua majira mapya kwa ajili yao, inainua hicho kibali kwa ajili ya watoto wako, inawatamkia kufanikiwa na kubarikiwa, inawatamkia hiyo nguvu na itembee katikati yao kwa damu ya Yesu. Wala mapepo wala majini hamtawaweza. Kila madhabahu za bahari zikabomoke sasa, hizo madhabahu za kuzimu ninazibatilisha, ninazigeuza, ninazing'oa, ninaziharibu kwa damu ya Yesu. Mapepo sikia, nguvu za giza haya kwa damu ya Yesu, achia watu hawa katika jina la Yesu. Naziachilia baraka za Mungu kwenye ofisi yako, inaachilia baraka za Mungu kwenye hiyo biashara. Kila ulikopigwa kwa giza kwenye biashara na biashara yako ikageuzwa, imeharibiwa, haionekani, umepishanishwa na wateja, ninasimama mbele za Mungu, hicho kibali na kirejee, huo mwonekano wa biashara na urejee. Kila uchawi uliopiga biashara yako, ninaituma damu ya Yesu kwenye biashara, kwenye malango ya biashara, na kibali kikarejee. Kila palipojengwa madhabahu ya Baali kwenye biashara, hao wapambanao nao ninaziangusha ngome zao, ninaangusha nguvu zao, hazina mamlaka tena. Nadondosha ufalme wao kwenye hizo madhabahu. Haya, achia kwa damu ya Yesu, achia hizo ofisi zao, achia biashara zao. Mapepo sikia, achia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakemea kila kilichopandwa kwenye hiyo ofisi, kwenye hizo biashara, kila kilichopandwa, iwe ni hilizi, uwe ni uchawi, kila sadaka, hayo matamko yaliyofarakanisha hiyo biashara, hayo matamko ninayaamuru sasa yakaondoke. Ninang'oa enyi mapepo, nguvu za giza, enyi mapepo, roho za kuzimu mliopewa kulinda huo uharibifu wa hiyo biashara, ninawaamuru sasa, haya achilia kwa damu ya Yesu. Ninawapiga kwenye malango ya kazi zao, kwenye biashara, kwenye vitabu vya biashara, kwenye mapato yao. Achia kila ulichokamata, achia kwa damu ya Yesu. Toka, achia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, roho za kuzimu, nguvu za giza, roho za mapepo, ninawaamuru kwa damu ya Yesu, achia hizo biashara katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu, katika agano la sadaka inasimamisha kwenye ofisi anayetumika mtu huyu, kila mahali waliposimamisha hizo nguvu za adui ya kwamba asivuke, ninamtamkia usiku wa leo, utavuka katika jina la Yesu, na upokee hiyo nguvu ya kuvuka, na upokee hicho kibali katika jina la Yesu usiku wa leo, na ukavuke kila ulikotengenezewa hilo zengwe. Mungu asimame nawe. Vikao vya siri Na vikao vya wazi, Mungu akabadilishe ajenda zao na hizo ajenda za kukufarakanisha, na Mungu akazitumie kuwa ajenda za kuketisha na wakuu. Kama Mungu alimfarakanisha watu wale na Danieli na mfalme Nebukadneza, wakaangamia wao. Ninakuombea usiku wa leo, ikiwa Mungu aligeuza ajenda za hila ya Daniel ukawa mlango wa kuinuliwa usiku wa leo, Mungu asimame nawe, kila ajenda za hila zikaondolewe na neema ya Mungu isimame pamoja nao. Ninakuombea kibali, ninakuombea kufanikiwa, ninakuombea kupendelewa na ukafadhiliwe. Ninasema ukapendelewe na ukafadhiliwe na ukarejeshwe kwenye nafasi. Neema ya Mungu na isimame pamoja nawe. Mungu na akukumbuke. Mungu na akukumbuke. Mungu na akukumbuke. Ninakuombea Mungu na akukumbuke na akurejeshe kwenye nafasi, akurejeshe hiyo nafasi, akurejeshe hiyo nafasi katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Ikiwa umetulia hivyo, natamani kuomba kwa ajili ya sadaka yako. Takatifu Mungu wetu, ninapoipokea sadaka ya watu hawa, ninaomba neema yako Mungu na ikawe juu yao. Ninaisimamisha sadaka hii kama sadaka ya Kornelio, na ikawe sadaka ya kibali itakayowafufua watu hawa kwa upya tena. Na katikati ya sadaka zao ninatamka kama ulivyomwita Kornelio ukamuunganisha katika mbaraka wako, na iwe kwa ajili ya watu hawa. Sadaka hii iwashikamanishe Mungu na baraka yako, waketishe ulipowakusudia. Neema yako na itembee pamoja nao. Ninaiombea sadaka yao, ninaombea nafsi zao, nayaombea maisha yao. Uliyemkumbuka Kornelio ukamtafuta mwenyewe, nami nakusihi kama ulivyomwinua Petro kwa Kornelio, inua watu kwa ajili ya mtu huyu naye akapate kuinuliwa. Inua watu kwa ajili ya mtu huyu naye aone kufadhiliwa. Hayo mafaili ya nyaraka za kuomba kazi, Baba, ninamuombea usiku wa leo, na zikapige kelele kwenye fahamu za kila ofisi ambako mafaili haya yako kwa ajili ya watoto wako, na kibali chako na kikapatikane. Ninaziombea nafsi za wasaili wale na nafsi za wenye ofisi wale, mafaili ya mtu huyu yakapate kibali kwenye ofisi zile, nao wakafadhiliwe, wakainuliwe, nao wakaachiliwe katika jina lako Baba, Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba, amen. Pokea baraka za Bwana. Na Bwana Mungu akubariki na akulinde. Bwana akuangazie uso wake na akufadhili, na Bwana akuinue uso wake akupe amani. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu nimekubarikia hivi, amen. Na sasa ninakuruhusu, naweza ukarusha sadaka yako kwa Yas namba, Utigo namba 0675 24 30 50, 0675 24 30 50. Ninakutakia baraka za Mungu, neema na kibali cha Mungu kiwe pamoja nawe katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Ndio dhamana Yesu wangu, hunipa furaha za mbingu, mrithi wa wokovu wake nimesahau.
Habari njema